Kwa miji yetu ambayo haijaplaniwa vizuri haiepukiki. Swala ni fedha tu, na hali ya uchumi wa nchi itakaporuhusu tutafika huko tunakofika. Lakini magari kukosa maji, jambo hili limekuwa lina mkanganyiko mkubwa. Magari yetu hapa nchini sidhani kama kuna gari lenye lita 60,000. Tuna 7,000, tuna 10,000, tuna 5,000. Lita 10,000 for instance, ukidischarge kwenye ile pump, yaani wewe bado unaongea na wenzako simu kwamba hapa umewaka moto, na mnapochukua vile vipisha, ukigeuka hivi haya maji yameisha. Unageuka tena, ilikuja haina maji, huko kukuona maji yalipokuwa na pampiwa. Dakika moja dakika moja lita 2,000. Dakika 5 lita 5,000, kale kagari hakana maji. Kwa hiyo dakika 3 tu maji uyaone. Sasa wewe bado unaunganisha maneno huku umeongeza simu huku una chat hivi, ukinyanyuka hivi yameisha, unaanza kuwa muongo. Haikuja na maji. Magari yanakuja na maji. Na maji kimsingi, maji yale huwa ni ya kuanzia tu kuzima moto ambao hauja ili gari iwe imeonekana imekuja na maji. Kimsingi maji yanayotakiwa kuzima moto ni yale yaliyopo kwenye water, nini? Fire hydrant iliyopo kwenye hilo jengo husika au mtaa huo. Yaani pale ile gari ikifika, wakati anapuliza haya yaliyopo anafungulia, huku wanafunga pipe. Sasa unafunga pipe kwenye duasa, unakuta maji hayapo. Unaanza kutoka kwenda kutafuta yaliko. Unaenda pale ulipotegemea yapo, hakuna, inabidi uende Chamwino. Sasa huku moto nao unakusubiri. Kwa hiyo kinachotokea kimsingi jamani, sio kwamba magari haya yanakuwa hayana maji. Kwa sehemu kubwa magari yanakuwa na maji, na sasa huyo angeenda na gari halina maji ya nini? Lakini sayansi ya uzimaji wa moto, maji yatakayozima moto ni yale yatakayokutwa pale. Hata kama gari litaenda halina maji, linategemea kukuta pipe ya jirani ili iweze kuchukua maji liende kazime moto. Yale yanayowekwa kwenye gari, kwanza sio utunzaji mzuri wa yale magari. Mimi kama mtaalamu na mimi hivi gari ulibebesha lita 7,000, moto haujawaka miezi mitatu, imebaki kuna gari hapo imebeba mzigo tu, spring zinaanza kufa nini. Gari ile ni mtambo, ni mashine ya kwenda kuunganisha pale na kuzima moto. Tunatakiwa tuwe na power hydrant kila mitaa, kila sehemu. Kwa sasa tunaweka maji ya kuanza nayo. Tukienda pale yakiisha, ndio tufunge pale. Sasa unaenda yanaisha, hakuna pa kuchukua maji. Ndicho kinachotokea, lakini sio kwamba wanaenda bila maji.
Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako naomba tafadhali turuhusu maswali mawili ya mwisho. Asante.
Mheshimiwa Waziri, naitwa George Mbara kutoka Azam Television. Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza, tumeona katika siku za hivi karibuni majirani zetu nchi zinazotuzunguka kumeanza kuibuka vitendo vya kigaidi, na tukio la mwisho limefanyika hapo Uganda ni majuzi tu, na sisi kama wanajumuiya tunapaswa tuchukue tahadhari pia. Na sasa sijui sisi kwa upande wetu ni tahadhari gani tumeanza kuzichukua